Leo tuna mada ni kweli umeita matata sana. Sasa sijajua kwamba ni matata sana au labda vipi, lakini ngoja tuichukue hivyo hivyo kwamba ni matata sana. Kuwa na mtazamo sahihi kwa vijana waliookoka kuhusu mafanikio ya kiuchumi. Hiyo ndio topic yetu ya leo. Naona tuiweke hivyo kwa sababu ya ninachotaka kwenda kukizungumzia hapo ni mtazamo sahihi kuhusiana na mafanikio ya kiuchumi. Kwa kawaida udhaifu wa kimtazamo una mambo mengi sana. Kuna madai ya hali ya kiroho kutawala kila kitu.
Sawa sawa.
Tunaposema hali ya kiroho kutawala kila kitu ni pale ambapo mtu anafikiri kwamba Mungu atafungua milango bila mipango na malengo. Hiyo ni problem. Kwamba watu wanadhani kwamba kwa kufunga na kuomba na kukaa kanisani kutasababisha Mungu afungue milango wafanikiwe. Ni kweli kuwa mwaminifu kwa Mungu na kukaa kanisani kwa uaminifu kunamfanya Mungu afungue milango.
Sawa sawa.
Lakini milango ikishafunguka unatakiwa upite.
Inaweza ikafunguka upite.
Yeah. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ni lazima ujue techniques kwamba wewe unaenda kwa Mungu na unakuwa mwaminifu ili Mungu afungue milango. Sasa Mungu akishafungua milango unatakiwa utoke huko ulikokuwa unamtafuta Mungu, uende ukapitia ile milango ya mafanikio.
Sawa sawa.
Sasa kupitia milango ya mafanikio sio kuendelea kufunga na kuomba, ni kwenda kufanya kazi.
Sawa sawa.
Kutengeneza plani, kufanya mipango, kujua mazingira ya kupasayo, namna gani unatakiwa kufanya kazi, na ni namna gani uweze kupenya kutoka hapo ulipo.
Sawa sawa.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo kuna madai ya hali ya kiroho kutawala zaidi. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na muda mwingi sana wa kufunga, kuomba na kusoma Biblia, lakini ana muda mdogo sana wa kufanya kazi. Nikisema hivi mtu anaweza akafikiria kwamba mimi kiroho kimepungua, kwa sababu ni kama naponda mambo ya kumtafuta Mungu. Si kweli. Mimi nina philosophy moja ambayo nimejifunza kutoka kwenye Biblia. Maombi yangu yanatakiwa yawe madogo sana. Maombi yangu yanatakiwa yawe madogo sana, yawe dhaifu, kwa maana ya nikimlinganisha na Mungu atakachofanya. Yanatakiwa niombe kidogo, majibu ya Mungu yanishangaze.
Sawa kabisa.
Sio niombe maombi mengi alafu majibu ya Mungu yanaonekana yanazidiwa nguvu na maombi niliyoomba. Hii ni opposite. Ni kwa sababu tunaacha kufanya yatupasayo, tunamsingizia Mungu kwenye maombi. Kwa sababu moja kati ya sifa za msingi za mwombaji anayeenda kwa Mungu, lazima awe na imani kwa Mungu.
Sawa sawa.
Yaani kabla hujaenda kuomba lazima uwe unajua mapenzi ya Mungu kwenye kile unachokiomba. Kwa hiyo maneno yako yatakuwa machache, yataenda sambamba na neno la Mungu linasemaje. Kwa hiyo hautakuwa na wingi wa maneno mbele za Mungu, bali utakuwa na wingi wa hoja zenye vipimo kulingana na neno la Mungu.
Sawa sawa.
Na kwa njia hiyo wewe kuondoka na majibu ni rahisi, na maneno yetu yatakuwa machache. Na Biblia inasema hivyo kwamba jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Bwana, maana ni heri ukaribie kusikia kuliko kutoa kafara za wapumbavu ambao hawajui kwamba wanafanya mabaya. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Unaona eh? Kwa hiyo tunahitajika sisi Maneno yetu mbele za Mungu na hoja zetu mbele za Mungu ziwe na muda mfupi sana, na maneno yawe machache, lakini Mungu mwitikio wake uwe ni mkubwa na mpana unaojibu.
Anasema leteni hoja zenu. Uwe ni mkubwa zaidi ya. Sawa sawa.
Na hapo ndipo tutamshangilia Mungu, tutamwadhimisha Mungu, tutamsifu na kumwona ni mkuu, tukilinganisha maombi yetu na nguvu tuliyoitumia kumtafuta na majibu yake.
Sawa sawa.
Lakini ukija kupima ukakuta maombi yetu ni tumejitesa, tumeumia sana, lakini majibu ni kidogo kiduchu, wanasema Waswahili. Yaani mpaka unafika mahali unaona mashaka na Mungu kwamba hayupo, kwa sababu wewe umeumia zaidi kuliko majibu anayoyatoa. Ujue kwamba hapo kuna tatizo, na tatizo aliko kwa Mungu, liko kwetu sisi, na hasa mtazamo wetu tulionao kuhusu Mungu katika masuala ya maendeleo na uchumi.
Sawa sawa.